Fungu la 13 tunaambiwa sio kwamba tu tunapaswa kuweza kuungama, lakini tunatakiwa kuziacha dhambi hizo.
That we are not only to confess, but we are to forsake that sin. Many a times we confess our sins, but we still love them.
Mara nyingi huwa tunaungama dhambi zetu, lakini bado tunazipenda,
That's why we can even forgive others, but we can remind them when they sin against us again.
na ndio maana tunaweza tukawasamehe wengine, lakini tutawakumbusha watakapo tukosea tena.
We have not forsaken the sin.
Hatujaziacha dhambi.
So true confession, we do not only put away the sin from our hearts,
Kwa hiyo ungamo la kweli sio tu kwamba itaondolea dhambi mioyoni mwetu,
but God desires that we surrender our hearts to Him.
lakini Mungu anataka tuweze kuikabidhi mioyo yetu kwake.
God cannot cleanse our hearts
Lakini Mungu hawezi kusafisha mioyo yetu
without our permission.
bila ruhusa yetu.
Having checked the gate yesterday,
Baada ya kuweza kutazama lango siku iliyopita,
we want to proceed to see the next article,
tunataka tuendelee tuone kitu kingine,
and that was the altar burnt offering.
na hiyo ilikuwa ni madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa.
There are other details about the gate
Kuna maelezo mengine kuhusiana na lango
which we may not cover now,
ambayo hatuwezi tukayatazama kwa sasa,
but you can check them when you study the book of Exodus,
lakini unaweza ukayatazama unaposoma kitabu cha Kutoka,
like the different colors that were used in the hanging of the gate.
kama vile rangi tofauti tofauti zilizotumika katika pazia la kwenye lango.
So we want to see, we saw yesterday
Kwa hiyo tunataka tuone, jana tuliona
that the sanctuary as usual was like this,
kwamba patakatifu palikuwa kama inavyoonekana.
and then there was the tabernacle,
Kisha kulikuwa kuna kulikuwa kuna hema,
there was the altar of burnt offering,
kulikuwa na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa,
and here burnt offerings used to be offered.
na hapa sadaka ya kuteketezwa ilipaswa iweze kutolewa.
And we know our sanctuary, our tabernacle was divided into 2 by 2 levels.
Na tunajua kwamba hema yetu ilikuwa imegawanyika sehemu mbili.
The northern side was the table of shewbread,
Upande wa kaskazini kulikuwa na meza ya mikate ya onyesho, kulikuwa na taa ya vinara,
the candlestick, the altar of incense.
kulikuwa na madhabahu ya kufukiza uvumba, kulikuwa na sanduku la agano,
There was the ark with all that was therein.
kwa vyote ambavyo vilikuwa ndani yake.
And round we saw
Na kisha tuliona
were the camps
kulikuwa na kambi.
of the Levites first,
Kwanza ukianza na kambi ya Walawi kuzunguka hema,
and then of the whole congregation.
na hatimaye ilifuata na wana wa Israeli wote.
And then we saw
Na kisha tuliona
how the lamb would dwell with the sinner,
namna ambavyo mwana kondoo aliishi na mdhambi,
and then would finally be offered
na hatimaye aliweza kutolewa
as the sin offering.
kama sadaka ya dhambi.
Now,
Sasa
in our experience as Christians, we know that our main aim
katika uzoefu wetu kama Wakristo tunajua kwamba dhumuni letu kuu
is to have the perfection,
ni kuwa na ukamilifu, kuwa na sura
the image that God endowed man with at the beginning.
ambayo Mungu alimpatia mwanadamu pale mwanzo.
And we know that this image was destroyed by sin,
Na tunajua kwamba sura hii iliharibiwa na dhambi,
but Christ came to restore it in us.
lakini Kristo alikuja kuirejesha ndani yetu.
And in restoring that image,
Na katika kuirejesha sura hiyo,
his first step in our salvation
hatua yake ya kwanza katika wokovu wetu
was that he came to dwell with us,
ni kwamba alikuja kukaa pamoja nasi,
to make us acquainted with that image.
kutufanya tuweze kuifahamu hiyo sura mfano wa Mungu ikoje.
He came to declare the Father's name, he said in John 17:26.
Alikuja kutangaza jina la Baba kama tulivyoona katika Yohana 7 fungu la 13.
In John 1:14, he says, John 17 verse 25 and 26.
Yohana 17 fungu la 26 na 27.
John 1:14 says, the Word was made flesh and dwelt among us,
Yohana 1:14 inasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kati yetu, na nasi tukauona utukufu wake,
and we beheld his glory. The glory as of the only begotten of the Father,
utukufu wa mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema na kweli.
full of grace and truth. Christ's aim
Dhumuni la Kristo ilikuwa ni kuja
was to come and reveal the character of the Father.
na kufunua tabia ya Baba.
But after that, he was to die to pay for the price that we were to pay.
Lakini baada ya hilo alipaswa kufa alipe gharama ambayo ni sisi tuliyopaswa kuilipa.
We know all of us, because we have sinned according to Romans 3:23,
Unajua sisi sote kwa sababu tumetenda dhambi kwa mujibu wa Warumi 3 fungu la 23,
and the wages of sin is death.
na mshahara wa dhambi ni mauti,
We were all supposed to die.
sote tulipaswa kufa.
But Christ came and died on our behalf.
Lakini Kristo alikuja na kufa kwa niaba yetu,
And that he did on the cross.
na hilo alilifanya pale msalabani.
The lamb that always was being offered
Kondoo ambaye daima alitolewa
was a symbol of Christ Jesus,
alikuwa ni alama ya kumwakilisha Kristo
who would come and die for us.
ambaye angekuja na kufa kwa ajili yetu.
We saw in John 1:29
Tuliona katika Yohana 1:29
that Christ is the lamb that taketh away the sin of the world.
kwamba Kristo ni mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
In 1 Peter chapter 1 verse 18 and 19,
Katika Yohana wa kwanza, katika Petro wa kwanza 1:18 na 19 tuliona Petro anasema,
we see Peter saying, for we were not redeemed by corruptible things as silver and gold,
kwa maana hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo kama dhahabu na fedha,
but as with the blood of Jesus Christ,
lakini kwa damu ya Yesu Kristo
who was a lamb without blemish and without spot.
ambaye alikuwa ni kondoo asiye na ila wala waa.
That was symbolizing Christ who would come and die for you and me.
Kwa hiyo madhabahu ilikuwa ya sadaka ya kuteketezwa ilimwakilisha Kristo ambaye angekuja na kufa kwa ajili ya kila mwanadamu.
The history of burnt offerings
Historia ya sadaka ya kuteketezwa
started immediately when sin came into the world.
ilianza pale tu dhambi ilipokuja duniani.
That's why Adam and Eve,
Na ndiyo maana Adam na Eva
in the book of Genesis chapter 3,
katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 walipotenda dhambi,
when they had sinned, to show them that they have been saved from death by Christ,
kuwaonyesha kwamba waliokolewa wasife kwa kifo cha Kristo,
an animal was slain,
kondoo alichinjwa na kisha
and then the coats, the skin of the animal,
wakavikwa majoho ya ngozi ya mnyama,
signifying
ikiashiria kwamba Kristo
that Christ would finally come and die for man,
hatimaye atakuja na kufa kwa ajili ya mwanadamu,
so as to save us from our sins.
ni ili aweze kutuokoa kutoka katika dhambi zetu.
That's Genesis 3:21.
Hiyo ni Mwanzo 3 fungu la 21.
So in every generation,
Kwa hiyo katika kila kizazi, Kaini na Abeli
Cain and Abel, we see in Genesis 4, they also offered sacrifices.
tuliona katika Mwanzo 4 vile vile walitoa kafara.
This was prophecies of Christ who would come to die for us.
Hizi zilikuwa ni unabii wa Kristo ambaye angekuja na kufa kwa ajili yetu.
So anyone who wanted to be restored back to God
Kwa hiyo yeyote ambaye alitaka kurejeshwa kwa Mungu
by the offering
kwa sadaka
had a glimpse
alikuwa angalau ana mwanga, nuru ya mkombozi ambaye angekuja hivi karibuni, ambaye angekuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu.
of the soon coming Redeemer who would come to die for our sin. But when the sanctuary was set up,
Lakini patakatifu palipokamilishwa, Bwana
the Lord ordained a system of sacrifices.
aliweka mfumo wa kafara
What we can now see a complete pictorial illustration
ambao tunaweza tukasema sasa ni taswira kamilifu
of the plan of God of man's salvation.
ya mpango wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu.
And in this system, which is the sanctuary,
Na katika mfumo huu ambao ni patakatifu,
there were sacrifices.
kulikuwa na kafara.
So today we want to study about the altar of burnt offering.
Kwa hiyo leo tunataka tujifunze kuhusiana na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa.
We will not study the structure,
Tutajifunza mfumo,
but we will study what used to happen here.
lakini tutajifunza kile ambacho kilifanyika hapa.
So this altar, there were many different offerings that were being offered.
Kwa hiyo katika madhabahu hii kulikuwa na sadaka za aina nyingi zilizotolewa.
The first one, you study Leviticus chapter 1,
Ya kwanza, unajua unasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya kwanza, zilikuwa ni sadaka za kuteketezwa,
were burnt offerings which were being offered wholly upon this altar.
ambayo hapa kafara ya mnyama mzima iliweza kutolewa.
But what we want to study
Lakini tunachotaka tujifunze hususani
especially is the sin offering.
ni sadaka ya dhambi.
The sin offering had some things that were being done to it.
Sadaka ya dhambi ilikuwa na mambo ambayo yalifanyika. Kwa hiyo
Let's go to Leviticus chapter 4.
twende katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 4.
So according to the Bible,
Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia
in Leviticus chapter 4,
katika Mambo ya Walawi sura ya 4
you can read from verse 1
unaweza ukasoma kuanzia fungu la kwanza
and you go till verse 35, is all right.
utaenda mpaka fungu la 35.
But the sin offering was in categories.
Lakini sadaka ya dhambi ilikuwa katika vipengele.
The priest
Kuhani
would offer a bullock.
aliweza kutoa ng'ombe dume.
All congregation,
Kambi nzima walipotenda dhambi
they were to offer
walipaswa kuweza kutoa
a bullock also.
kondoo, ng'ombe dume, ng'ombe mkubwa dume.
And if it was a ruler,
Na kama alikuwa ni mtawala ndiye ametenda dhambi,
the ruler was to offer
alipaswa kuweza kutoa
a kid
mtoto wa kondoo,
of the goats.
mtoto wa mbuzi, sorry.
The Bible says a kid of the goats male.
Biblia inasema mtoto wa mbuzi dume, mtoto dume wa mbuzi.
And then if it was one of the common people,
Na kama alikuwa ni mmojawapo ya watu wa kawaida,
he was to offer a lamb,
alipaswa kuweza kutoa kondoo jike
female. Or there were other different sin offerings.
au. Lakini kulikuwa na sadaka nyingi, kafara nyingine za dhambi, sadaka nyingine za dhambi.
Or also he could offer a kid also, common people.
Au vile vile aliweza kutoa mtoto wa kondoo.
There was a reason as to why there were different sacrifices for different people.
Kulikuwa na sababu kwa nini kulikuwa na kafara tofauti kwa watu tofauti.
Because all sinners sin before God.
Kwa sababu wadhambi wote wa mbele za Mungu. Kwa sababu dhambi zote ni dhambi mbele za Mungu.
But God does not esteem all sins as equal.
Lakini Mungu hajatazama dhambi zote kama ziko sawa.
So the priest's sin required a more expensive sacrifice,
Kwa hiyo dhambi ya kuhani ilihitaji kafara ya gharama zaidi
more than a common person, because God would hold him more accountable because of his knowledge.
kuliko mtu wa kawaida, kwa sababu Mungu anamuwajibisha zaidi kutokana na ujuzi wake.
That is why the Bible says, whosoever knows what his master said he ought to do and did not do,
Na ndio maana Biblia inasema yeyote ajuae Bwana wake anataka kufanya nini na nini anapaswa kufanya na asilitekeleze,
and he did not do it, he will receive many stripes.
atapigwa zaidi.
But whosoever did not know and did not do,
Lakini yeyote ambaye hakujua na hakufanya
he will receive a few stripes.
atapata mapigo kidogo.
Why?
Kwa nini?
Our knowledge
Ujuzi wetu
adds to the guilt we do.
Unaongeza hatia ya kile tunachokifanya.
So the more we know, the more we should live.
Kwa hiyo kwa kadri tunavyojua zaidi ndivyo tunavyopaswa kukiishi zaidi, na kadri tunavyojua
And the more we know, the more will be used to condemn us.
ndivyo itakavyotumika zaidi sisi kuweza kulaumiwa na kuhukumiwa.
That's why James says in the book of James,
Na ndio maana Yakobo anasema katika kitabu cha Yakobo,
in James chapter 3,
Yakobo sura ya 3,
he says, my brethren,
Yakobo sura ya 3 anasema
verse 1,
fungu la kwanza, ndugu zangu,
be not many masters,
msiwe walimu wengi,
knowing that we shall receive the greater condemnation.
mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
So, masters, or so to say, teachers,
Kwa hiyo Biblia inasema walimu
they will get greater condemnation
watapata adhabu kubwa zaidi
more than others because of the knowledge they have.
kuliko wengine kwa sababu ya ujuzi walionao.
That's why in the sanctuary they were to be of different categories.
Na ndio maana patakatifu kulikuwa na vipengele tofauti vya sadaka.
Different categories of offerings. Now when the offering was brought,
Kwa hiyo kafara ilipoletwa, iwe ni ng'ombe dume, iwe ni mtoto wa kondoo, iwe ni mtoto wa mbuzi au mtoto wa kondoo,
be it a bullock, be it a kid of the goats, be it a lamb, there was one common procedure that would be done.
kulikuwa na mchakato ambao ulifanyika kwa wote.
First, the sin offering
Kwanza, kafara ya dhambi, sadaka ya dhambi
was to be without blemish.
ilipaswa isiwe na kasoro yoyote.
You see that in Leviticus chapter 4,
Unaona katika Walawi sura ya 4
verse 3.
fungu la 3
The Bible says, if the priest that is anointed do sin according to the sin of the people,
Biblia inasema naye anasema fungu la 3, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi,
then let him bring for his sin which he hath sinned a young bullock without blemish unto the Lord for a sin offering.
hata analeta hatia juu ya watu, ndipo atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsogeza kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya dhambi.
So all offerings for sin were to be without blemish.
Kwa hiyo sadaka zote kwa ajili ya dhambi hazikupaswa kuwa na kasoro.
What does it mean to be without blemish?
Inamaanisha nini kutokuwa na kasoro?
We know all these sacrifices pointed to Jesus Christ.
Tunajua kwamba sadaka hizi zote zilikuwa zikimwashiria Kristo.
In Ephesians chapter 5,
Katika Waefeso sura ya 5,
Ephesians chapter 5 verse 27,
Waefeso sura ya 5 fungu la 27,
the Bible says
Biblia inasema
that Christ wants to make his church
kwamba Kristo anataka kulifanya kanisa lake
to be without blemish and without spot, he says,
lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote namna hiyo,
that he might present it to himself a glorious church with not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish.
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
So without blemish means holy.
Kwa hiyo bila kuwa na kasoro inamaanisha utakatifu.
We will see that in the life of Christ.
Tutaona hiyo katika maisha ya Kristo.
But let's continue. We want to see first what used to happen to the sin offering.
Tunataka tuone sasa ni nini kilichofanyika katika sadaka ya dhambi,
Then we unlock it in the life of Christ.
alafu kisha tutatazama katika maisha halisi ya Kristo.
We see, let's continue, Leviticus chapter 4 is our study.
Hebu tuendelee katika Mambo ya Walawi sura ya 4, ndiyo somo letu.
Verse 4 of Leviticus 4 says,
Fungu la 4, Walawi sura ya 4 inasema,
he was to bring the bullock unto the door of the tabernacle of the congregation before the Lord.
naye atamleta huyo ng'ombe na kumweka mlangoni pa hiyo hema ya kukutania.
At this point,
Kwa hiyo katika hatua hii,
and then the Bible says, and he shall lay his hand upon the bullock's head
Biblia inasema naye ataweka mikono yake kichwani mwake ng'ombe na kumchinja huyo ng'ombe mbele za Bwana.
So the sinner was to lay his hand upon the sin offering.
Kwa hiyo mdhambi alipaswa kuweza kuweka mikono juu ya sadaka ya dhambi.
Why lay his hand?
Kwa nini aweke mikono?
In the Bible, laying on of hands
Katika Biblia kuweka mikono
is a symbol of transfer of something.
ni ishara ya kuweza kuhamisha kitu.
In Genesis 48 verse 14,
Katika Mwanzo sura ya 48 fungu la 14,
when Jacob was blessing the sons of Joseph,
Yakobo alipokuwa akibariki watoto wa Yusufu,
the Bible says, and Israel stretched out his right hand.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 48 fungu la 4, hebu tuisome. Mwanzo 48 fungu la 4 inasema, Mwanzo 48:14, Israeli akanyoosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza.
So this was a symbol of the transfer of blessings.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni ishara ya kuhamisha mibaraka.
But how did he transfer the blessings to them?
Kwa nini alihamisha mibaraka kwao?
By laying hands on them.
Ni namna gani? Ni kwa kuweka mikono juu yao.
So even Peter, when they would make people to receive the Holy Spirit, the Bible says they laid hands on them.
Kwa hiyo hata Petro alipokuwa anataka kuweza kuwabariki watu, Biblia inasema aliweka mikono juu yao.
Now, why in the sanctuary, why was the sinner to lay his hands?
Kwa nini mdhambi alipaswa kuweza kuweka mikono katika sadaka hii?
In Leviticus chapter 16, verse 21,
Katika Mambo ya Walawi sura ya 16 fungu la kwanza, fungu la 21,
the Bible says,
Biblia inasema
on the Day of Atonement, this is what used to happen in every laying on of hands.
katika siku ya upatanisho, hiki ndicho kilichofanyika katika kila siku mikono ilipowekwa.
The Bible says, and Aaron shall lay both his hands upon the head of the live goat
Biblia inasema naye Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai
and confess over him all the iniquities of the children of Israel
na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli
and all their transgression in all their sins,
na makosa yao na dhambi zao zote,
putting them upon the head of the goat.
naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi.
So, laying on of hands,
Kwa hiyo kuweka mikono,
they would lay hands and confess all sin on the animal.
waliweza kuweka mikono na kuungama dhambi zote juu ya mnyama.
So it was a symbol of transfer of the sin from the sinner
Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya kuhamisha dhambi kutoka kwa mdhambi
to the sin offering.
kwenda kwa sadaka ya dhambi.
And then the Bible says,
Na kisha Biblia inasema,
we continue with Leviticus 4.
tunaendelea katika Mambo ya Walawi sura ya 4,
He shall kill the bullock before the Lord.
atamuua huyo ng'ombe mbele za Bwana na kumchinja huyo ng'ombe mbele za Bwana.
So
Mambo ya Walawi 4 fungu la 4.
it was the sinner
Kwa hiyo alikuwa ni mdhambi
who was to slay the animal,
ambaye alipaswa kuweza kumuua yule mnyama na sio kuhani.
not the priest. A great significance that even us,
Na hilo ni la muhimu sana kwamba hata
we are the ones who slay Christ. We are the ones who kill him
ni sisi tuliomuua Kristo pale msalabani.
on the cross. But we are going to see that later.
Tutaenda kuliona hilo baadaye.
The Bible says, and the priest that is anointed shall take of the bullock's blood
Biblia inasema kisha huyo kuhani aliyetiwa mafuta atatoa baadhi ya damu ya huyo ng'ombe
and bring it to the tabernacle of the congregation.
na kuileta ndani ya hiyo hema ya kukutania.
So the priest would take the blood
Kwa hiyo kuhani atachukua damu
and come with it from this point
na kuja nayo mpaka kwenye hatua hii ya hilo jengo, hiyo hema,
to To the tabernacle.
na ataileta mpaka pazia lile la ndani.
And the Bible says, verse 6, and the priest shall dip his finger in the blood and sprinkle the blood 7 times before the Lord, before the veil of the sanctuary.
Na Biblia inasema fungu la 6, kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu na kuinyunyiza damu mbele ya Bwana mara 7 mbele ya pazia la mahali patakatifu.
Yes. So the blood
Kwa hiyo damu
was to be sprinkled
ilipaswa kuweza kunyunyizwa
before the veil
mbele ya pazia
7 times,
mara 7,
signifying that the sin now from the animal
ikiashiria kwamba sasa dhambi kutoka kwa mnyama
had been taken to the sanctuary.
imechukuliwa kwenda patakatifu.
So it had been removed from the sinner.
Kwa hiyo imeondolewa kutoka kwa mdhambi.
And the Bible says, and the priest shall put some of the blood upon the horns of the altar of sweet incense before the Lord,
Na Biblia inasema kisha kuhani atatia baadhi ya hiyo damu juu ya pembe za madhabahu ya kufukiza uvumba mzuri mbele ya Bwana
which is in the tabernacle of the congregation, and shall pour all the blood of the bullock at the bottom of the altar of the burnt offering, which is at the door of the tabernacle of the congregation.
iliyo ndani ya hema ya kukutania. Kisha damu yote ya huyo ng'ombe ataimwaga hapo chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa iliyoko mlangoni pa hema ya kukutania.
So some blood was to be put on the horns of the altar of incense,
Kwa hiyo baadhi ya damu ilipaswa iwekwe katika pembe za madhabahu ya uvumba, ya kufukiza uvumba,
and the rest was to be poured at the bottom of the altar.
na iliyobaki yote ilipaswa kuweza kumwagwa chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa.
Then the next thing is,
Na hatua, jambo linalofuata ni
and he shall take off, verse 8,
fungu la 8, kisha mafuta yote ya huyo ng'ombe wa sadaka ya dhambi atayaondoa.
all the fat of the bullock of the sin offering,
Kwa hiyo mafuta yote ya ng'ombe huyo wa sadaka ya dhambi
all fat was to be removed.
yalitakiwa kuweza kuondolewa.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
take from it all the fat of the bullock for the sin offering, the fat that covereth the inwards, and all the fat that is upon the inwards,
mafuta yote yafunikayo matumbo na mafuta yote yaliyo katika matumbo,
and then all the kidneys also.
na vile vile na figo zake mbili.
For the Bible says in verse 9, and the two kidneys and the fat that is upon them, which is by the flanks and the caul above the liver with the kidneys, it shall he take away.
Biblia inasema na figo zake mbili na mafuta yaliyoshikamana nazo yaliyo karibu na kiuno chake na kitambi kilicho katika ini pamoja na hizo figo, na hayo yote atayaondoa.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
as it was taken off from the bullock of the sacrifice of peace offerings, and the priest shall burn them upon the altar of burnt offering.
fungu la 10 vile vile kama yanavyoondolewa katika ng'ombe wa kuchinjwa kwa sadaka za amani, kisha huyo kuhani atayateketeza juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa.
So all the fat were to be taken here and to be burnt.
Kwa hiyo mafuta yote yalitakiwa yachukuliwe kwenda juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na kuteketezwa.
And verse 11 says, and the skin of the bullock, and all his flesh, with his head,
Fungu la 11 inasema kisha ngozi ya yule ng'ombe na nyama yake yote pamoja na kichwa chake
with his legs, and his inwards, and his dung, even the whole bullock shall he carry forth without the camp unto a clean place,
pamoja na miguu yake na matumbo yake na mavi yake. Maana huyo ng'ombe mzima atamchukua nje ya malango hata mahali safi,
where the ashes are poured out,
hapo wamwagapo majivu,
and burn him on the wood with fire. Where the ashes are poured out shall it be burnt.
naye atamchoma moto juu ya kuni, na atachomwa moto hapo majivu ya mwagwapo.
So the whole animal
Kwa hiyo mnyama mzima
was to be burned
alipaswa kuweza kuchomwa
without the camp.
nje ya kambi.
So all these have a spiritual significance.
Kwa hiyo haya yote yana umuhimu wa kiroho.
When you study more,
Unapojifunza zaidi,
if the blood was not taken to the veil,
kama damu haikuchukuliwa kwenda kwenye pazia,
the priest would eat it,
kuhani angekula sehemu ya nyama,
signifying transfer of sin from the sinner to himself.
ikiashiria kuhamisha dhambi kutoka kwa mdhambi kwenda kwake.
But what do these things mean?
Lakini haya yote yanamaanisha nini?
Let us see point by point
Hebu tuone hatua kwa hatua
how they reflect Christ.
namna gani vinamwakisi Kristo.
When the sinner had finished this and he was going to the camp, he was free from his sin.
Mdhambi alipomaliza haya yote na kurudi kambini, alikuwa yuko huru mbali na dhambi.
So also for us, if we follow this now in its illustration,
Kwa hiyo vile vile kwetu, kama tunafuata hili katika kielelezo chake,
we will be free from sin.
tutakuwa huru mbali na dhambi.
Many a times we can be burdened with guilt.
Mara nyingi tunaweza tukawa na mzigo wa hatia.
Something you did many years ago is still haunting you and you think God has not forgiven you.
Kitu kingine ambacho ulifanya miaka mingi iliyopita bado kinakuinda na unahisi Mungu hajakusamehe.
But in this sin offering procedure, we are told how we may get forgiveness from sin.
Lakini katika taratibu hizi za sadaka ya dhambi tunaambiwa ni namna gani tunaweza tukawa huru mbali na dhambi.
And if we follow that, the Bible is sure He will forgive us all our sins.
Na kama tukifuata hiyo, Biblia ina hakika Mungu atatusamehe dhambi zetu zote.
First, it is by having faith in Christ Jesus,
Lakini ni kwa kuwa na imani katika Kristo
who was holy and without blemish.
ambaye alikuwa ni mtakatifu bila dhambi.
We saw in 1 Peter
Tuliona katika Petro wa kwanza
chapter 2, verse 24,
sura ya 2 fungu la 24
that Christ did no sin.
kwamba Kristo hakutenda dhambi, alikuwa ni mtakatifu.
He was holy. 1 Peter 1:18-19 says he was the Lamb without blemish.
Petro wa kwanza 1 fungu la 18 na 19 inasema kwamba alikuwa ni mtakatifu asiye na waa,
He was without sin at all.
hakuwa na dhambi kabisa,
But he came and died for our sins.
lakini alikuja kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu.
For the Bible says,
Biblia inasema,
we have seen this text,
tumeliona hili fungu
2 Corinthians 5:21,
Wakorintho wa pili 5 fungu la 21.
for he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we may be made the righteousness of God in him.
Wakorintho wa pili 5:21 anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
So the way every day when a sinner was going to offer,
Kwa hiyo kila siku mdhambi alipokuwa akienda kutoa sadaka,
and he would offer a blameless animal,
na aliweza kutoa mnyama asiye na kasoro,
it was a prophecy that Christ would come to die for us, would be holy and without sin.
ilikuwa ni unabii kwamba Kristo atakayekuja kufa kwa ajili yetu alikuwa ni mtakatifu pasipo na dhambi.
And Christ fulfilled this, for he did no sin.
Na Kristo alitimiza hilo kwa sababu hakutenda dhambi.
So he was without blemish.
Kwa hiyo hakuwa na kasoro.
Then the sinner was to lay his hand upon the animal,
Na hatua ya pili tumeona mdhambi alipaswa kuweza kuweka mikono yake juu ya mnyama,
signifying the transfer of sin.
ikiashiria kuhamisha dhambi.
Let's see what the Bible says about this.
Hebu tuone uhalisia wa hili, Biblia inasemaje kuhusu hili.
Christ Jesus suffered for our own sins.
Yesu Kristo aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu.
In Isaiah 53,
Katika Isaya sura ya 53
verse 4 and 5, the Bible says,
fungu la 4 na la 5 Biblia husema, Isaya 53 fungu la 4 na la 5,
Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows.
hakika Isaya 53 anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted.
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
But he was wounded for our transgressions,
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
he was bruised for our iniquities.
alichubuliwa kwa maovu yetu,
The chastisement of our peace was upon him,
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
and with his stripes we are healed.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Christ was bruised for our iniquities.
Kristo aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu.
He suffered for our sin the way the animal would be slain because of the sins that had been transferred from the sinner to it.
Aliteswa kwa dhambi zetu, kama vile ambavyo mnyama aliteswa na kufa kwa ajili ya dhambi ambazo zilihamishwa kutoka kwa mdhambi kwenda kwake.
And the way we saw that the priest would lay his hand and confess.
Na namna tulivyoona kwamba kuhani aliweka mikono juu yake na kuungama.
So the first step in obtaining forgiveness after we have been drawn to Christ
Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kupata msamaha baada ya sisi kuvutwa na Kristo
is that we may confess our sins.
ni kwamba tunapaswa kuweza kuungama dhambi zetu.
We have to confess.
Tunapaswa kuungama.
The Bible says in 1 John verse 1, chapter 1 verse 9,
Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 1 fungu la 9,
that if we confess our sins,
kama tukiziungama dhambi zetu,
He is faithful and just to forgive us all our sins
yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu, atusamee dhambi zetu
and to cleanse us from all unrighteousness.
na kutusafisha kutoka katika udhalimu wote.
If we have a burden of sin and our sins are making us feel guilty, we have to go to Christ and just confess the sin to Him.
Kama tuna mzigo wa dhambi na dhambi zetu zinatufanya tujisikie hatia, tunapaswa kwenda kwa Kristo na kuungama tu dhambi kwake.
Proverbs 28:13 says,
Mithali 28 fungu la 13 inasema,
He that covereth his sins shall not prosper,
afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
but he that confesseth and forsaketh them shall have mercy.
bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
When we confess our sins to God, we will have mercy.
Tunapoungama dhambi zetu kwa Mungu, yeye atatupatia rehema.
This is a confession of all our past sins which have made Christ to be crucified on the cross.
Hili ni ungamo la dhambi zetu zote za kale ambazo zimemfanya Kristo ateswe.
So that is what always was typified by the laying on of hands.
Kwa hiyo hilo daima ndilo lililoashiriwa kwa kuweka mikono juu ya mnyama,
That all would also accept Christ Jesus as the substitute for their sins
kwamba wale wote ambao wamemkubali Kristo kama mbadala wa dhambi zao
must confess their sins to Him to get forgiveness.
lazima waungame dhambi zao juu yake ili wapate msamaha.
And the Bible even tells us if we have sinned against our brethren,
Na Biblia hutuambia kama tumefanya dhambi kinyume, tumefanya dhambi dhidi ya ndugu zetu,
we are also to confess to them.
pia tunapaswa kuweza kuungama kwao.
We see this in James 5:16.
Tunaona hilo katika Yakobo 5 fungu la 15.
He says, confess your faults one to another
Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
and pray one for another that he may be healed.
na muweze kuombeana, kuomba, kusali pamoja, kuomba pamoja ili muweze kuponywa.
We also need to confess
Kwa hiyo tunapaswa, hiyo ni Yakobo 5:16,
to others if we have offended them.
tunapaswa kuweza kuungama kwa wenzetu kama tumewajeruhi.
We may feel guilty,
Tunaweza tukajisikia hatia,
but we have to be, humble
lakini tunapaswa kuweza kuwa wanyenyekevu,
to go and tell our brethren that we are sorry for what we did for them.
kwenda kuambia ndugu zetu kwamba watusamee, tunajisikia vibaya kwa vile ambavyo tumewafanyia.
And the confession has to be of a specific nature,
Na ungamo linatakiwa liweze kukulenga swala husika,
not confession general.
Sio kuungama tu jumla.
Many a times we say, God forgive us for our sins.
Mara nyingi tunasema Mungu nisamehe dhambi zangu,
But which sin did we commit that we are telling him to forgive us from?
lakini ni dhambi gani tuliyoifanya ambayo tunamwambia tusamehe?
If we stolen, we should say, Lord, forgive me, I have stolen.
Kama tumeiba, tunatakiwa kumwambia Mungu nisamehe, nimeiba.
We have to mention that sin by its name.
Tunatakiwa kuitaja dhambi kwa jina lake
Then we will get true forgiveness.
ili tuweze kupata msamaha wa kweli.
And when we confess our sins, the Bible declares
Na tunapoungama dhambi zetu, Biblia husema
in Psalms 32 verse 1,
katika Zaburi 32 fungu la kwanza,
in Psalms chapter 32 verse 1,
katika Zaburi sura ya 32 fungu la kwanza,
the Bible says,
Biblia inasema
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered.
heri Zaburi 32, heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake.
So every time we confess our sins,
Kwa hiyo kila wakati tunapoungama dhambi zetu
they are covered in heaven.
zinasitiriwa kule mbinguni.
There are books in heaven having a record of the sins we've committed all our lives.
Kuna vitabu mbinguni ambavyo vina kumbukumbu ya dhambi zote tulizofanya maishani.
But when we confess that sin,
Lakini tunapoungama dhambi hizo,
the way the blood was transferred to the sanctuary and sprinkled 7 times,
kama ambavyo damu ilipelekwa patakatifu na kunyunyizwa mbele ya pazia mara 7, vivyo hivyo mbinguni
so also in heaven, all our sins that we have committed
dhambi zetu zote ambazo tumezifanya
are covered by the blood of Christ Jesus.
zinasitiriwa na damu ya Yesu Kristo,
And it is written against them pardon.
na inaandikwa mbele ya hizo dhambi amesamehewa.
If we had stolen,
Kama tuliiba,
if we had murdered,
kama tuliua,
but when we confess,
lakini tunapoungama
in the books of heaven,
katika vitabu vya mbinguni
they get covered by the blood of Christ,
zinafunikwa, zinasitiriwa na damu ya Yesu Kristo,
and against them is written pardon.
na mbele yake inaandikwa imesamehewa.
So also,
Kwa hiyo vivyo hivyo
that blood covers all the record of our past sins.
damu hiyo inafunika kumbukumbu ya dhambi zetu zote zilizopita.
That's why in Romans chapter 3,
Na ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 3
the Bible says,
Biblia inasema
verse 23 to 25,
fungu la 23 mpaka 25,
For all have sinned and come short of the glory of God,
kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus,
wanahesabiwa haki bure kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu,
whom God has set forth to be a propitiation through faith in his blood,
ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake,
to declare his righteousness
ili aonyeshe haki yake
for the remission of sins that are passed through the forbearance of God.
kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
So all our past sins,
Kwa hiyo dhambi zetu zote zilizopita
they get remitted or forgiven
zinaondolewa na kusamehewa
when we confess them to Christ.
tunapoziungama kwa Kristo.
But the person was not only to lay his hands,
Lakini sio tu kwamba mdhambi alipaswa kuweka tu mikono yake.
we saw he was to kill the bullock,
Tuliona kwamba alipaswa kuweza kuua yule ng'ombe,
which we know of Christ Jesus,
ambayo tunajua kwamba Yesu Kristo
he died for our sins.
alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
We saw that in Isaiah 53.
Tuliona hiyo katika Isaya sura ya 53.
That all we like sheep, let's read Isaiah 53 again.
Hebu tuone katika Isaya 53 kwa mara nyingine.
The Bible says,
Isaya 53 Biblia inasema
from verse 4,
kuanzia lile fungu la 4, Isaya 53,
Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows.
hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu,
Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted.
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa,
But he was wounded for our transgressions.
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
He was bruised for our iniquities.
Alichubuliwa kwa maovu yetu,
The chastisement of our peace was upon him,
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
and with his stripes we are healed.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
All we like sheep have gone astray.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
We have turned every man on his own, everyone to his own way.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
And the Lord hath laid on him the iniquity of us all.
na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
The Lord has laid on him the iniquity of us all.
Bwana ameweka juu yake maovu yetu yote,
And we are the ones who slain him on the cross.
na ni sisi ambao tulimuua pale msalabani, tulimchinja.
That's why any moment we sin,
Kwa hiyo ndio maana kila wakati tunapotenda dhambi,
the Bible says we crucify him afresh
Biblia inasema tunamsulubisha kwa mara nyingine
and put him to open shame.
na kumweka katika aibu ya wazi.
Our sin
Biblia, dhambi zetu ndizo zinazomuua Kristo msalabani.
is what killed Christ on the cross. That's why it's the sinner who was to kill the animal that he brought for sin offering.
Na ndiyo maana mdhambi alipaswa kuua kafara ya dhambi, sadaka ya dhambi.
And as the priest went with the blood to the tabernacle
Na kadri kuhani alipoenda na damu kule hemani
and put it, upon before the veil,
na kuinyunyiza damu yake mbele ya pazia mara saba,
so also Christ Jesus is our high priest.
vivyo hivyo Kristo kama kuhani wetu mkuu
He went to heaven with his blood
alienda mbinguni na damu yake
to be there to offer us forgiveness
ili awepo pale ili aweze kutupatia msamaha
through the blood that he used to offer for our sins.
kupitia damu ambayo aliitoa kwa ajili ya dhambi zetu.
For the Bible says
Biblia inasema
in Hebrews chapter 9,
katika kitabu cha Waebrania sura ya 9, Waebrania sura ya 9
verse 24,
fungu la 24,
for Christ is not entered into the holy places made with hands,
kwa sababu Kristo hakuingia patakatifu alipofanyika na mikono,
but into heaven itself now to appear in the presence of God for us.
ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
And then verse 25,
Kisha fungu la 25,
nor yet that he should offer himself often as the high priest entered into the holy place every year with the blood of others.
wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake.
For then must he often have suffered since the foundation of the world.
Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu.
But now once in the end of the world hath he appeared to put away sin by the sacrifice of himself.
Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitoe dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
So Christ went into heaven for us
Kwa hiyo Kristo alienda mbinguni kwa ajili yetu
to appear as our high priest.
ili aweze kuonekana kama kuhani wetu, na kwa damu yake
And through his blood, we obtain forgiveness.
tunapata msamaha.
There are other details about this which we may not cover now, but I want us to see the fat.
Lakini mambo mengine hatuwezi tukamaliza yote sasa, lakini nataka tuweze kuona mafuta.
We see that all the fat of the animal was to be removed.
Tuliona kwamba mafuta yote ya mnyama yalipaswa kuweza kuondolewa.
What does fat signify?
Sasa mafuta yanaashiria nini?
In Psalms 37 verse 20,
Katika Zaburi 7, katika Zaburi sura ya 37,
37. In Psalms 37 verse 20,
Zaburi sura ya 37 fungu la 20,
the Bible says
Biblia husema
that fat represents sin or wickedness.
mafuta huwakilisha dhambi au uovu.
It says, but the wicked shall perish, and the enemies of the Lord shall be as the fat of lambs. They shall consume in the smoke, shall they consume away.
Biblia inasema Zaburi 37 fungu la 20, bali wasio haki watapotea, na wamchukiao Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka.
Can you read it again in King James Version?
It says, 37:20, the wicked shall perish.
Fungu la 37 fungu la 20 ni tafsiri kutoka King James.
The wicked shall perish,
Waovu wasio haki watapotea,
and the enemies of the Lord shall be as the fat of lambs.
na nao wamchukiao Bwana watakuwa kama mafuta ya mwana kondoo,
They shall consume into the smoke, shall they consume away.
watateketezwa katika moto.
Therefore, fat is represented to be wickedness or sin.
Kwa hiyo mafuta huwakilisha dhambi au uovu.
So we are not only, the sinner was not only to lay his hands and slay the animal and then go away. No.
Kwa hiyo muovu hakupaswa tu kuua tu mnyama na kuondoka, hapana.
The fat was to be removed from the animal.
Mafuta yalipaswa kuweza kuondolewa kutoka kwa mnyama.
All sin from within was to be put away.
Kwa hiyo dhambi yote ilipaswa kuweza kuwekwa kando, kuondolewa.
That's why in Proverbs 28:13 we are told
Na ndio maana katika Mithali 28 fungu la 13 tunaambiwa sio kwamba tu tunapaswa kuweza kuungama, lakini tunatakiwa kuziacha dhambi hizo.
that we are not only to confess, but we are to forsake that sin. Many a times we confess our sins, but we still love them.
Mara nyingi huwa tunaungama dhambi zetu, lakini bado tunazipenda,
That's why we can even forgive others, but we can remind them when they sin against us again.
na ndio maana tunaweza tukawasamehe wengine, lakini tutawakumbusha watakapo tukosea tena.
We have not forsaken the sin.
Hatujaziacha dhambi.
We may confess and say, Lord, I'm sorry I have hated my brother, forgive me.
Tunaweza tukaungama tukasema, Bwana nisamehe, nimemfanyia vibaya ndugu yangu,
But we still cherish that hatred in our hearts.
lakini bado tunaendekeza ile chuki mioyoni mwetu.
We have to put the fat away.
Tunapaswa kuweza kuweka mafuta tuyaondoe.
We have to say, Lord, I'm sorry for being angry.
Tunatakiwa tumwambie Bwana nisamehe, nimekuwa na hasira,
But we are also to forsake that hatred from within our hearts.
lakini tunatakiwa kuweza kuiacha ile hasira mioyoni mwetu.
The Bible says in the book of Isaiah chapter 16, chapter 1, verse 16 and 17,
Biblia inasema katika Isaya 1 fungu la 16 na 17,
we cannot get true forgiveness without putting sin away.
hatuwezi tukapata msamaha wa kweli bila kuweza kuiacha dhambi.
He says, wash you, make you clean.
Sema Isaya 1 fungu la 16 na 17 anasema maneno yafuatayo: jiosheni, jitakaseni.
Isaiah 1. And then he says,
Kisha anasema
put away the evil of your doings from before me, from before mine eyes.
ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema.
Cease to do evil, learn to do well. We cannot obtain forgiveness from the Lord if from within our hearts
Hatuwezi tukapata msamaha kutoka kwa Bwana kama tuna katika mioyo yetu
we have forsaken that sin.
hatujaiacha hiyo dhambi.
Many a times our confession is like that of Judas.
Mara nyingi toba zetu, maungamo yetu ni kama yale ya Yuda.
We fear the consequences of the sin,
Tunaogopa matokeo ya dhambi,
but we are not leaving the sin at our hearts.
lakini hatuichukii na kuiacha dhambi mioyoni mwetu.
Ellen White says, confession will not be acceptable to God
Ellen White anasema ungamo haliwezi kukubalika kwa Mungu
without sincere repentance and reformation.
bila ungamo halisi na matengenezo.
There must be decided changes in the life.
Ni lazima kuwe na makusudio ya badiliko katika maisha.
Everything offensive to God must be put away.
Kila kitu kinachomchukiza Mungu lazima kiwekwe kando.
The way the sinner was to put away all fat from the animal.
Kama ambavyo mdhambi alipaswa kuweza kuondoa mafuta yote kutoka kwa mnyama.
So when we want to obtain true forgiveness from God, we have to put away the sin from our hearts.
Kwa hiyo tunapotaka kupata msamaha halisi kwa Bwana, tunapaswa kuweza kuweka kando dhambi zote kutoka katika mioyo.
You know, true repentance is found in Psalms 51,
Unajua ungamo la kweli linapatikana katika Zaburi ya 51.
when David says, Oh Lord, purge me with hyssop and I shall be clean.
Daudi anaposema, Bwana nitakase kwa hisopo na nitakuwa msafi.
Wash me and I shall be whiter than snow.
Nisafishe, nitakase nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
He said, behold, thou desirest truth in the inward parts.
You repeat.
Behold, thou desirest truth in the inward parts,
Tazama wewe unapenda ukweli katika moyo wa ndani,
and in the inmost parts thou shalt make me to know wisdom.
na katika sehemu za ndani utanifanya niweze kuijua hekima.
He knew our hidden parts. God desires purity.
Ndani yetu sehemu zilizofichika Mungu anahitaji tuweze kuwa wasafi.
You can see that in Psalms 51 verse 6 and 7.
Tunaweza tukaona hilo katika Zaburi ya 51 fungu la 6.
You know, you can confess, you can go, you pray to God, forgive me
Unaweza ukaenda ukamuomba Bwana nisamehe kwa kufanya jambo hili, lakini bado unalipenda.
for doing this sin, but you still love it. We cannot obtain victory over that sin.
Hatuwezi tukapata ushindi dhidi ya dhambi.
We have to forsake it and hate it from within our hearts.
Tunapaswa kuweza kuichukia na kuiacha kabisa katika mioyo.
And the sinner was not only to remove the fat representing sin,
Na mdhambi hakutakiwa tu kuondoa mafuta yaliyowakilisha dhambi,
but it was also to remove the kidneys.
vile vile alipaswa kuweza kuondoa hizo figo.
When you check the meaning of the word kidney in the dictionary, in the Hebrew dictionary,
Unapotazama maana ya neno figo katika kamusi ya Kiebrania,
the kidneys as put there a Strong's number,
figo imewekwa katika hiyo dictionary inayoitwa Strong's, katika inayoelezewa kwa namba, imepewa namba.
it says
Inasema katika Strong's number, katika namba za hiyo Hebrew dictionary inamaanisha akili.
it means the mind,
Ukienda kwenye Strong, kwenye namba zile za maana ya maneno ya Kiebrania, namba 3627,
which is the heart.
3627 inasema ni akili ambayo ni moyo.
So true confession, we do not only put away the sin from our hearts,
Kwa hiyo ungamo la kweli sio tu kwamba itaondolea dhambi mioyoni mwetu,
but God desires that we surrender our hearts to Him.
lakini Mungu anataka tuweze kuikabidhi mioyo yetu kwake.
We know in 1 John chapter 1
Tunajua katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza
that true forgiveness comes
kwamba msamaha wa kweli huja
by God forgiving us all our sins
kwa Mungu kuweza kutusamehe dhambi zetu
and then cleansing us from all unrighteousness.
na kutusafisha kutoka katika udhalimu wote.
We know sin originates from the heart,
Unajua dhambi hutokea moyoni,
but God cannot cleanse our hearts
lakini Mungu hawezi kusafisha mioyo yetu
without our permission.
bila ruhusa yetu.
So he tells us in Proverbs 23:26,
Kwa hiyo anatuambia katika kitabu cha Mithali 23:26,
he says, "My son, give me thine heart."
anasema mwanangu, nipe moyo wako.
The way the sinner was to give the kidney to be burnt,
Kama ambavyo mdhambi alipaswa kutoa figo ziweze kuchomwa,
so also when we want confession,
kwa hiyo na sisi tunapoenda kuungama,
we are also to surrender our hearts to God.
tunapaswa kuweza kusalimisha mioyo yetu kwa Bwana.
And when we give our hearts to God, the Bible says our hearts,
Na tunapotoa mioyo yetu kwa Mungu, Biblia inasema mioyo yetu,
they are deceitful above all things and desperately wicked.
moyo ni mdanganyifu kuliko mambo, kuliko yote, na una ugonjwa wa kufisha.
But when we surrender that heart to God,
Na tunapotoa moyo huyo kuua kwa Bwana,
He promises in the book of Ezekiel,
anatuahidi katika kitabu cha
chapter 36,
Ezekiel sura ya 36, Ezekiel sura ya 36 anasema,
he says, Ezekiel 36:26,
Ezekiel 36 fungu la 26
he says,
anasema,
"A new heart also will I give you,
nami nitawapa ninyi moyo mpya,
and a new spirit will I put within you.
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
And I will take away the stony heart out of your flesh,
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
and I will give you one heart of flesh."
nami nitawapa moyo wa nyama.
When we give Him our hearts, God will give us a new heart.
Tunapompa moyo wetu, Mungu atatupatia moyo mpya.
This is called the new birth experience.
Hii ni kutoka katika uzoefu wa kuzaliwa upya.
True repentance and confession from sin leads to a change in our inward man.
Toba ya kweli na ungamo kutoka kwenye dhambi hupelekea katika badiliko la akili yetu ya ndani.
You know, the Bible says the heart we have
Unajua Biblia inasema moyo tulio nao, yani akili,
that the carnal mind is enmity against God.
kwamba nia ya mwili ni uadui dhidi ya Mungu.
It is not subject to God's law,
Haijisalimishi katika sheria ya Mungu na kamwe haiwezi kuitii.
neither indeed can it be subject to it.
Haitii sheria ya Mungu na kamwe haiwezi kuitii.
But when in true repentance we come to God,
Lakini kwa toba ya kweli tunapokuja kwa Bwana na kuungama dhambi zetu kwake,
confess our sins to Him, He will not only forgive us, but He will change us to give us power to walk in His commandments.
sio tu kwamba atatusamehe, lakini atatubadilisha, kutupatia nguvu kutembea katika sheria zake.
David, when he sinned after killing Uriah and doing all those things,
Na baada ya mdhambi kuua na kufanya hayo yote, alipoungama na kutubu, alimuomba Bwana ampe kitu kimoja.
when he was repenting, he told God to give him one thing. The Bible saying of David's request says,
Biblia inasema katika ombi la Daudi,
Psalms 51 verse 10,
Zaburi ya 51 fungu la 10,
create in me a clean heart, O God,
niumbie, anasema Mungu niumbie moyo safi,
and renew a right spirit within me.
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
In our repentance experience,
Katika uzoefu wetu wa kuungama,
we are to tell God to create in us a new heart
tunatakiwa tumwambie Mungu atuumbie moyo safi
by surrendering our hearts to Him.
kwa kusalimisha mioyo yetu kwake.
In Steps to Christ 43, paragraph 2,
Katika hatua za ushindi, Steps to Christ, hatua za ushindi au njia salama,
we are told,
sura ya ukurasa wa 43 aya ya 2,
the whole heart must be yielded to God,
moyo wote unatakiwa kuweza kukabidhiwa kwa Bwana, kwa Mungu.
or the change can never be wrought in us,
La si hivyo badiliko haliwezi kufanyika ndani yetu,
by which we are to be restored in His likeness.
ambalo kwa hilo tunapaswa kuweza kurejeshwa kufanana naye.
God desires to heal us, to set us free.
Mungu anakusudia kutuponya na kutuweka huru,
But since this requires an entire transformation,
lakini kwa sababu hili linahitaji badiliko kamilifu,
a renewing of the whole nature,
kufanywa upya asili yote,
we must yield ourselves wholly to Him.
ni lazima tujitoe kikamilifu kwake.
He says in Jeremiah 29,
Anasema katika Yeremia 29 fungu la 13,
verse 13. Jeremiah 29:13, the Bible declares saying,
Yeremia 29 fungu la 13,
and he shall seek me and find me,
nanyi mtanitafuta na kuniona
when he shall search for me with all your heart.
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Friend, if today you are feeling guilty of your sin,
Rafiki, kama leo unajisikia hatia kwa dhambi yako
and you realize you cannot even overcome that sin,
na unatambua kwamba hauwezi hata kuishinda hiyo dhambi,
Christ is inviting you to obtain
Kristo anakualika uweze kupata
the true confession that is found in Him.
msamaha halisi upatikanao kwake.
Go to Him.
Ungamo halisi lipatikanalo kwake.
Tell Him the sin that you feel you're guilty of
Nenda kwake, mwambie dhambi ambazo unajisikia hatia kwazo,
and ask for forgiveness.
omba msamaha,
Tell Him to create a hatred for that sin in your heart
mwambie akuumbie chuki dhidi ya hizo dhambi ndani ya moyo wako na kuziweka, uziondoe maishani mwako,
and put it away from your life. And tell Him, Lord, take my heart
na mwambie Bwana, chukua moyo wangu, nipatie moyo mpya.
and give me a new heart. He promises He will give you a new heart
Anaahidi atakupatia moyo mpya na ataweka roho mpya.
and will put a new spirit. His own Holy Spirit will dwell in your heart.
Roho yake itakaa ndani ya moyo wako na atakuweka huru mbali na dhambi.
And being made free from sin, you will now start to walk in righteousness.
Na sasa utaanza kutembea katika haki, utakuwa na amani.
You will have peace. The Bible says the wicked are like the troubled sea which cannot rest.
Biblia inasema mdhambi ni kama bahari iliyochafuka isiyoweza kutulia.
There is no peace, say the Lord, to the wicked.
Hakuna amani katika Mungu kwa mdhambi,
Maybe because you have never surrendered fully to Christ,
labda kwa sababu hujajikabidhi kikamilifu kwa Bwana, kwa Kristo, na ndio maana hauko katika amani, na ndio maana bado una hatia.
it's why you are not at peace. It's why you are still guilty. But follow, take your sin offering, confess, Remove all the fat.
Lakini fuata, chukua sadaka yako ya dhambi, Ungama, ondoa mafuta yote, ondoa dhambi zako zote, kabidhi figo,
Remove all your sins. Give the kidney. Surrender the heart to God.
salimisha moyo wako kwa Mungu,
Then you will obtain true cleansing from your sin.
na ndipo utapata utakaso halisi kutoka katika dhambi zako.
And when you begin that experience,
Na utakapoanza uzoefu huo,
the restoration of the image of God has begun in your life.
urejeshwaji wa sura ya Mungu umeanza katika maisha yako.
You are on the way to the Father.
Unaelekea kwa Baba,
You are nearing the kingdom.
unakaribia ufalme.
May God bless you.
Bwana akubariki.